Stori za kwetu tunazo bana, stori zenu hivi ndio nataka kuzijua. Unakwenda kwa jina la Kantel.
Kantel.
Aha, alafu kuna mwanangu fulani hapa anakwenda kwa jina la Mana Z.
Mana Z.
Inakuwaje?
Eko fresh, tuko fresh.
Mwanangu mnatisha.
Ah, venye inafaa, venye inafaa.
Ah, mnatisha sana bwana. Pale nje watu wanasemaje kwanza kuwahusu kwanza kabla mimi niwaeleze venye watu wanasema kuwahusu. Nitaanza na wewe Kantel hivi. Ukipita pale majamaa wanasemaje? Because umepiga hit kali sana, inafanya poa. Ukipita pale saizi kwenye mitaa fresh, unaingia kwenye hoteli goma linapiga, unaenda sehemu fulani wasee wamekaa wanapiga zile challenge. Mfano jamaa hakujui. Yeah. Hajakujua kwamba ni ndo mchizi ambaye amepiga ile goma, unanielewa? Wakati tu jamaa wako pale, wewe umesikia jamaa wanasemaje kuwahusu?
Wanaanguka nayo tu.
Yeah.
Nikipita tu anguka nayo. Ule waanguka nayo, anguka nayo.
Yeah. Unyama sana.
Nasikia poa tu, unyama tu.
Au sio? Upande wako Manazi imekuwaje bana? Washikaji wanavyokuwa unapita pale kwenye mtaa fresh, unasikia wasee wamedondosha Anguka Nayo fresh, alafu pengine hata jamaa hawajakujua kwamba ni wewe yani ambao unapita pale hivi. Wasee wanasemaje kuwahusu nyinyi?
Watu wana nice tu. Kwanza mtaa yote inacheza tu Anguka Nayo.
Au sio?
Kila mtu anasikia poa.
Yeah. Bwana mnatisha sana. Na kwa sababu nisema kwamba mnatisha sana, kuna kazi zenu nyingi ambazo mmekuwa umezitoa kabla ya hii Anguka Nayo ambayo mmeweza kuipiga pia pale fresh, nimepokelewa na washikaji wengi, mapokezi yamekuwa amazing sana, challenges zimekuwa nyingi sana. Nianze hapa. Mlikuwa mna expect kwamba mmetoa goma ambalo inakuja kupiga hivyo within 6 days, ishapiga ni ngoma kubwa kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye mitandao, mainstream zote zinapiga Anguka Nalo. Ilikuwa plan kwamba maybe mmepiga hit, kwamba mnaandika hit ni hit ambayo mnakuja kupiga, ama pia ni kitu ambacho nyinyi mlipiga tu hivi tayari alafu kuingia kwenye mitandao tayari mkapata mazee kitu kina trend?
Tulipiga tu hivi tukapata ina trend.
Haikuwa eti maybe mmengua ni like we expecting tunaandika hit song alafu ikakuwa hit.
Tulikuwa tunajua ni banger.
Ni ku vibe tu, tuna vibe tu.
Yeah.
Yeah.
Mlivibe tunayo asubuhi mkapata iko kwenye mitandao.
Ishalepuka.
Ina trend.
Ina trend.
Kibabe sana. Ni ngoma ambayo imeingia time ya kume time ambayo imeingia time ya maandamano fresh. Jamaa wakaanza kuanguka pia nayo kwenye maandamano fresh.
Yeah. Finance bill hapo.
Finance bill hapo fresh. Na nyinyi pia ni ma-Gen Z at the end of the day.
Yeah.
What do you have to say about that song wenye washikaji wameichukulia, wamedance nayo, wamemove nayo mpaka saizi fresh imewafanya mastaa wakubwa? What do you have to say?
Waendelee hivyo hivyo. Na tunawaletea vitu moto.
Manazi?
Mimi naweza sema tu shukran kwa mafans wote, Wakenya wote wamekubali ngoma. Na wa stay tuned, zinakam.
Au sio?
Yes.
Kitu ambacho maybe watu wengi pia ambao walikuwa wakikizungumzia sana katika vitu vingi ni kwamba goma lenu ambalo umelipiga hii Anguka Nayo ambayo inafanya poa ni goma fulani ambayo mlisample hivi kutoka kwa goma fulani ya Kufaa Juu kama sijakosea, au sio? Na kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikizungumzia sana, ukiangalia nyimbo nyingi watu wanasemaga kwamba bwana, huwezi kuwa kwamba umesample goma kutoka sehemu fulani ikaja ikakuwa hit, mseme kwamba umetoa hit ya kwamba bwana eti kwamba kile ile original ambayo ilianza ya kwanza kabisa ndio inakuwa ndo hit, yani ya kwamba hii imekutegezea tu ile kutengeza hit tayari ambayo ilikuwa hit. Sijui kama unanielewa, pengine swali ambalo nauliza.
Nakupata.
Yeah. Sasa watu kama wale najua hata nyinyi mmesikia hizi stories, maybe zilikuwa zikiingia sana kwenye Urban Talk Fresh, washikaji wakiwa wanalizungumzia sana vitu kama vile. Nyinyi tayari goma mimi nalikubali ni hit, ni banger moja kali sana, Wakenya wamelipokea, mashabiki wamelipokea, lakini story kama hizo ukipatana nazo, yeah, kama Kante,
Watulie tu.
zinakushusha kwa nafasi fulani, zinakuwa moral.
Zi ndo inanipea saa moral.
Ni another version.
Imekubalika, inatupea moral.
Yeah. Kwa hivyo don't care about what people say.
Pia itabaki wameflow na vibe.
Yeah.
Anguka Nayo tu.
Washasikia, washasikia.
Waflow na vibe.
Washasikia.
Story kama hizo unazipokeleaje Manazi?
Mimi naweza sema tu ni another version. Kufa Juu ilikuwa hapo na itakuwa tu hapo. But ni kama rhythm, lazima kutakuwa na another version, another new wave.
Na
Yeah.
Na ni kuanguka nayo saa hii.
nianguka nayo.
Au sio?
In the meantime.
Hatari sana. Alafu pia kuna kuwa na watu wengi sana, tumekuwa tukiona mastaa, wasanii wengi ambao mnakuja mnapiga banger moja kali. Kuna mifano mingi tu ambayo pengine sitapenda sana kuitaja, lakini ni kwamba mara nyingi pia unapata kama nyinyi saizi ambavyo mmekuja, Unajua bro, kutoa banger Kenya ama kutoa hit moja tu moja Kenya alafu washikaji wakakupokea bro. Yaani kwamba washikaji wamepokea ile song fresh, wanalipiga sehemu zote, yani sio rahisi Kenya kutoa goma ambayo na ukubaliki kuna mafans ni ngumu sana. Na kitu kingine pia ambacho ni kigumu sana Kenya ni kutoa goma alafu uendelee kutoa goma, uendelee sana kuwapatia mafans kile kitu ambacho wanakikubali. You know, saizi nyinyi kama Wadagliz hivi kuna vitu vingi sana ambavyo we expect now from you guys, ya kwamba mmetoa goma moja kali fresh, though mmekuwa na kazi nyingi, lakini banger moja ambayo imekuja kuwakubalika sana ni hii ambayo tunapiga nayo Anguka Nalo. So saizi fans they expected something big pia kutoka kwenu. Ama ndo nyi pia bwana mtakuja tupige Anguka Nalo alafu fresh baada ya mwezi mmoja bado mmekaa kimya fresh. What are next plans baada ya banger ambayo tunaipiga sasa hii Anguka Nalo?
Wa keep tuned tu, vitu zinakam soonest.
Zinakam.
Kwa sahii ni tuanguke nayo. Ngoma ni mbichi bado.
Yeah.
Hata ngoma izoze kwanza, itembee, alafu ingine itaanguka moto sana.
But Yeah.
Moto sana.
After Anguka Nalo to expect another king.
Another banger.
Another king, another banger.
Another banger. Move ni ya Madingo. Kuna line fulani imetoka kwenye goma fulani hapa inaitwaje ile goma? Tulianza nayo pale DJ Real. Kuna washikaji wamepiga pale move ni ya Madingo, see no blood, daily tunapita real. Mnapiga kitu kama kile. What kuwa real, like wewe mwenyewe kuwa real mwenyewe kama Kantel. Kuna maana gani kwako, like you wanna be real tu, yani mbona usikuwe fake?
Mziki yangu naipiga real. Vitu zinanifanyikia naisema kwa ngoma.
Yeah. Au sio? Umetokea mtaa upi alafu?
Hivyo ndo mziki yangu.
Umetokea mtaa upi bro?
Umoja Maker 3560.
Sasa tuunganishe goma Anguka Nalo, tuunganishe zote hizo mpaka na life yako sasa mwenyewe mpaka sasa saizi sasa amepiga goma zenu fresh kutoka Umo. Audience ya Umo nayo wanalipokeleaje sasa?
Wamechizi.
Yeah.
Wamekubali, wananisupport.
Wametii.
Wametii shout out kwa kila msee mwenye ananisupport.
Yeah. Au sio?
Kwa kimoja.
Maana zie kitu ambacho kimekuwa kikiwa kama inspiration kubwa sana kwenu wakati mnatoa pale nyimbo moja so hit, umepambana tena nyingine si hit, unatoa goma nyingine si hit, mwisho wa siku umekuja mmepata banger bro.
Yep.
Kipi ambacho kimekuwa kama inspiration sana, kimekuwa kinawapush, you know, we don't have to give up bro. Tumetoa goma last week, tunatoa ingine next week, tunatoa ingine next month, tunatoa nyingine next year, mpaka tupate kitu ambacho kitatutoa. What is that one thing ambacho kimekuwa inspiration sana kwenu kama Wadagliz?
Ni passion tu ya music. Na kujiimprove. Ukitoa ngoma, unaangalia venye imereceiviwa, una improve next time.
Yeah.
Kwa hivyo hata next itakuwa improvement.
Au sio?
Yeah.
Umesema kwamba ni kuprove next time. Like umetoa goma una prove next time.
Yeah.
Ushaambiwa kwamba Kantel, ushaambiwa kwamba kitu ambacho ushaambiwa pale na wasee wakati umetoa goma lako alafu jamaa amekuja anakushusha tu yani.
Yeah.
Unajua zile dharau tu za kawaida tu mtaa. Kitu ambacho huwezi sahau sana ambacho ushaambiwa kilikuwa kitu kipi? Kimziki.
Na fan. Ngoma hii iko mbamba.
Yeah.
Ashaniambia ngoma iko mbamba, lakini mimi nilitupilia mbali.
Yeah.
Nikaendelea kupiga shughuli yangu. Sasa ananitafuta.
Yule fan.
Yule fan.
Na tuko chumba ya G, akate call, tuko chumba.
Tuko mbaya G.
Anakutafuta kwambie nini sasa hivi sasa kwamba kazi ni fiti sasa hivi nitakupongeza sasa hivi.
Anataka kuwa rafiki yangu.
Yeah. Unaweza mpatie ile chance?
Ndio, tutakuwa mabeshte tu.
One time. For the Entertainment Pulse, ikiwa ni WCW edition leo jamaa ambaye anapiga na story kwenye ones and twos anakwenda kwa jina la DJ Rewell. Of course he's the only light skin DJ ambaye mimi namjua mtu wangu. Wale wengine bwana wote sijui mtu wangu. Yaani kama upo basi fresh tu. Nimekumbusha pia kupitia kwenye 21011 ukituma pale 0 kibabe unapata box moja mpaka box ya 5, pick your lucky box number mtu wangu. And of course you know how I always do this thing, kwamba atakuwa nampigia pale mtu mmoja niweze kumpiga pale bonus ya kwake fresh. Itakuwa bado tunacheki na kwaje. Au jamaa fulani ambao wanapiga nao story nitakuwa kwa nipigie bana pale story za kwao, because mara nyingi kutoa goma bwana Kenya, lakini mapokezi mashabiki wa Kenya wakalipokea fiti, ukiingia sehemu zote bwana wakapiga pale ma challenges fresh bila kuwalipa wala bila kufanya vitu vingi sana, lakini tu ile love tu kuipata bwana katika Kenyan music ni kitu fulani ambacho inakuwa amazing sana, na kukipata sio rahisi, na ukikipata pia mtu wangu It has to take you kitu ambacho passion mtu wangu kuweza ku maintain the game. Na maana nitakuwa napiga tena hayo story aweze kutueleza kipi ambacho anaendelea bana pale nacho kukipanga. Anguka nalo, twende nalo down low. Stand up to your feet, mikono juu, alafu weka click ya kwako kibabe sana. Napiga nayo story Kantel. Alafu kuna jamaa anakwenda kwa jina la Mana Z.
Mana Zogo.
Shaskia.
One time, Mana Zogo, Mana Zogo. Kantel, mmetoa goma sasa hivi. Na kama tu nilivyozungumzia ni kwamba kutakuwa na expectations mob sana pia kutoka kwa mafans bro. And kitu kimoja pia ambacho mwenyewe pia ningependa kukikubali pia ni kwamba sitaki tena kuona mazee tumetoa goma kali hivi alafu at the end of the day tutakuwa tunakuja tena kupolea tena tuone bwana vitu vinaenda hivyo tena, sioni ile goma fulani. Wote ambao wanaingia studioni bro, mafans wako kwenu sana. Anaitwa Elizabeth Mtuku yule.
Check, check, check.
Yeah, baada ya pale mtakuwa mnamcheki pale mpige naye story. Alisema bwana vipi wale jamaa wakija tu nipigie simu fresh. Nije ni hug mtu mmoja, lakini bro ni hug peke yake. Tunakubaliana bro. Kwa sababu wakati ameingia umemcheki sana wewe Kantel. Ni hug peke yake.
Anaweza shuka na madam.
Yeah.
Mwakwake.
Bro, umejifunza nini wewe mwenyewe? Umejifunza nini kama Kantel? Umejifunza nini kama Kantel ya kwamba imewakosti nyimbo kama tano ndio mkuje mkapata goma kama hii? Umejifunza nini wewe mwenyewe? Na ni kitu pia fulani ambacho ungependa wasanii wengi pia ambao wanawasikiza pale nje pia watu watoe kutoka kwenu sasa hivi.
Okay, mi huwa najiambiaje ukuwe don't care person. Unaona? Ukitoa ngoma iende venye uko unataka, usikuwe na feel vibaya, lakini endelea kupush, endelea kupush. Mseme uko close na yeye ndo unaweza mwambia, unaweza muuliza about your song au iko aje. Ka example mi na Manazogo, I always ask Manazogo about hii ngoma.
Yeah.
So lazima uko na mseme yako close, anakupea advice tu.
Yeah. Au sio?
Juu ukiambia fan ataanza kukutusi nini.
Na huwa mnapokeleaje ile kwamba wase fano mwenyewe umetoa goma kali unaikubali, lakini kuna jamaa tu haikubali. Alafu unajua at the end of the day kuna wale tu ambao watu wataikubali tu pia, unajua.
Yeah.
Sasa wale fans ambao wanawatusi kwenye mitandao, do you comment on them pia? Unawaambia mazee tulia tu, ama mnapuuzia tu? Because kuwa trolled kwenye mitandao ni jambo la kawaida sana kwa mafan, kwa mziki, kwa wasanii, content creators and everything. Hata sisi pia, yani kila mmoja kwenye mitandao kuna kuwa na hate sometime. Wewe unalipokeleaje kama Kantel kwanza bado upande wako?
Naweza ambia itabaki imeflow na vibe. Endelea kustream bana.
Yeah. Au sio? Fresh sana. Mana Z.
Yes, sir.
Jamaa amejizungumzia bro kwamba kwa ule jamaa ambaye hujali kuwa na ule mshikaji fulani ambaye unakuwa pale naye karibu na mcheki bao fresh, unamwambia ya tumetoa kitu. How do you say about this thing bro? Wewe mwenyewe umejifunza nini?
Kutoa tu ngoma unafaa ukue ukae tu chini, uwekelee kazi, professionalism. Usitoe ngoma alafu una post.
Yeah.
Una post hivyo na hujastudy hadi venye kuko yani. Yeah.
Au sio?
Jo.
Watu sema nitakuwa natumia msanii mmoja ambaye pia kwa jina sitamtaja, ni kwamba the same tu jamaa pia alikuwa ametoa nyimbo nyingi, akaja akatoa banger moja kali sana ikafanya fresh. Baada ya pale mpaka wanavyozungumza amefanya nyimbo kadhaa fresh, wamepiga nazo ma remix fulani, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hajafikia bado katika ile level fulani ya goma yake moja ambayo sisi tulijua akianza nayo fresh. Anguka Nalo ni ngoma fulani ambayo imefanya poa. Nilieleza kwamba kuna expectations mob sana pia kutoka kwa mafans kutoka everywhere. Kesho tutasikia Kantel mazana anasema bro, sikuji interview, lazima nilipwe ndo nikuje interview. Yeah, lazima nilipwe ndo ningie interview fulani from now, kwa sababu nimetoka Radio 47 from now, jamaa unanilipa do ndio ningie interview. Mko na rate card kwamba lazima msee akikutafuta baada ya leo kwamba msee anakutafuta lazima akulipe do ndio afanye interview, ama ikoaje sasa, itakuwaje? Ama ni kazi ya manager?
Kazi ya manager hiyo. Inbox tu.
Yeah. So anytime msee amekuinbox, I'm inbox manager.
Umenipata.
Utatupata tu hapo, tuko wote hapo.
Yupo size hapa studio?
Eh.
Tuko ndani na
Manager yupo wapi bwana? Hebu songea kwenye mic bro.